Ya shule kufungwa, Kelvin na Neema walirudi makwao katika mikoa tofauti. Kelvin alienda kijijini kwao kusaidia kazi za shamba, huku Neema akibaki mjini akifanya kazi ya kujitolea kwenye kliniki ndogo. Miezi ya kusubiri matokeo ilikuwa mirefu kama miaka. Walikuwa wakipigiana simu kila usiku, wakijadili ndoto zao na hofu za maisha. Kelvin alimhakikishia Neema kuwa upendo wao haukuwa wa shule tu, bali ulikuwa ni uwekezaji wa maisha. Tukifaulu vizuri, wazazi wetu hawatakuwa na sababu ya kutuzuia, Kelvin alimkumbusha. Kila mmoja alikuwa akisali akijua kuwa karatasi zile za mitihani ndizo zilizoshikilia mustakabali wa penzi lao. Siku ya kutoa matokeo ya taifa ilifika. Mitandao ilikuwa na msongamano mkubwa. Kelvin alikuwa akitetemeka alipokuwa akiingiza namba yake ya mtihani kwenye mfumo. Mara ukurasa ulifunguka. Division 1 ya pointi 3. Alipiga kelele ya furaha iliyoamsha majirani. Muda mfupi baadaye simu yake iliita. Alikuwa ni Neema akilia kwa furaha. Kelvin, nimepata Division 1 ya pointi 5. Ndoto yangu ya udaktari imetimia. Ilikuwa ni siku ya ushindi mkuu. Walimu kule shuleni mtakuja, akiwemo Mwalimu Juma, walibaki vinywa wazi. Wawili hao walikuwa mfano bora kuwa mapenzi yanaweza kuwa chachu ya mafanikio ikiwa yanaongozwa na nidhamu na malengo. Kama walivyotarajia, wote wawili walichaguliwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, UDSM. Kelvin alichaguliwa kusomea Civil Engineering na Neema alichaguliwa kusomea Medicine. Siku ya kwanza walipokutana kwenye lango la chuo, walikumbatiana kwa hisia kali. Hakukuwa na Mwalimu Juma wa kuwafuatilia wala kengele ya shule ya kuwatenganisha. Hata hivyo, uhuru wa chuo ulikuwa mtihani mwingine. Waliona vijana wengi wakipotea kwenye anasa, lakini wao walikumbuka ahadi yao ya tangu kidato cha tano. Walipanga ratiba ya kusoma pamoja maktaba ya chuo, wakidumisha utamaduni ule ule uliowabeba wakiwa sekondari. Maisha ya chuo yalileta changamoto mpya. Kelvin alikuwa na masomo mengi na miradi migumu, huku Neema akishinda hospitalini kwenye mafunzo ya vitendo. Kuna wakati walikosa muda wa kuonana kwa wiki nzima. Pia kulikuwa na vishawishi vya watu wazima na wenye fedha waliokuwa wakimvizia Neema na wasichana warembo waliokuwa wakimfuata Kelvin. Lakini kila mara walipokutana, walikumbushana barua za siri walizokuwa wakitumiana shuleni na tochi za usiku wa manane. Uaminifu wao ukawa nguzo imara. Walijenga urafiki wa dhati uliopita kiwango cha hisia za kawaida, wakawa washauri wa karibu wa maisha ya kila mmoja. Miaka 5 baadaye, siku ya mahafali ilifika. Kelvin alikuwa mhandisi kamili na Neema alikuwa daktari. Katika sherehe ya pamoja iliyoandaliwa na wazazi wao, ambao sasa walikuwa marafiki wakubwa, Kelvin alisimama mbele ya umati. Alimshika mkono Neema na kusema, watu walisema mapenzi ya shule ni kupoteza muda, lakini kwangu mapenzi na wewe yalikuwa ndiyo dira yangu. Alipiga goti na kumvisha pete ya uchumba, huku wageni wakishangilia. Walithibitisha kuwa shule na mapenzi vinaweza kwenda sambamba ikiwa kuna heshima, uvumilivu na lengo kuu la kufanikiwa.
Safari yao iliyoanza chini ya mti wa mwembe sasa ilikuwa inaingia kwenye ukurasa mpya wa ndoa na mafanikio.